Ripoti za ASAM Online TV zinaripotia juu ya hali ya masikitiko makubwa ambayo ilikotokea maeneo ya Makadara. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wahanga pamoja na kikosi cha ulinzi na usalama juu ya mali ambazo zilizoteketea na kitendo ambacho kilichotokea. Mimi ni Makame Makame, lakini nyuma kamera ni Ali Haji.
Moto huo ulianza majira ya saa 2:15 usiku na tukafanikiwa kuzima moto huo. Wito wangu kwa wananchi, inapotokea tukio kama hili, wasianze kuzima moto wenyewe kwanza, watupigie simu kwa namba yetu ya dharura zima moto 114. Tutaweza kufika kwa wakati na weza kupambana na tukio hili.
Taarifa za moto huu tulizipata kutoka kwa mjumbe wa eneo hili. Baada ya kupata taarifa hizo, na akatupigia simu na sisi tukapiga simu katika taasisi yetu kuu ya serikali, yaani zimamoto. Zimamoto baada ya kupata taarifa hizo hakufanya ajizi, walikuja kwa wakati, isipokuwa tu kama tunavyofahamu njia zetu hizi nyembamba nyembamba, walipata shida katika kuingia, lakini wamejitahidi mpaka wakafika na wakaanza kufanya shughuli.
Ndani mlikuwa mna vitu vingi na mlikuwa mna familia saba. Kwa hiyo kila chumba kilikuwa kina vitu vingi sana. Kwa hiyo moto imekuwa tabu kidogo kuweza kuzimika kwa haraka.
Mimi nimekaa nje tu pale na kuja kukuta moto unawaka. Sasa kuna jirani yangu akanambia huo si moto, nikamwambia sijui. Sasa kiasi kidogo na kuona kule kunawaka, huku tumekaa tunahamanika huku na huku, tukatafuta mtu tupige ile simu kuzimwe, lakini ndo hakujawahi kupatikana kitu chochote.